Rais Dr. John Magufuli amemwapisha Brigedia Jenerali John Mbungo kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Pamoja na kula kiapo cha kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, Brigedia Jenerali Mbungo amekula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na kamishna wa maadili Jaji mstaafu Harold Nsekela. Akizungumza mara baada ya kiapo hicho, Rais Magufuli amewataka viongozi wote nchini kushirikiana kupambana na rushwa ili kuepusha madhara ya tatizo hilo katika ustawi na uchumi wa jamii.
Kwa hiyo umepewa hilo jukumu, kalisimamie, na tuna imani kubwa kwamba utakwenda kulisimamia kwa uadilifu mkubwa ukishirikiana na wenzako walioko pale. Nina uhakika mtafanya kazi kubwa, hasa katika swala la investigations na prosecutions. Nataka wala rushwa wengi wafungwe. Hilo mimi nalitaka. Najua maneno kama haya hawayataki watu kuyasikia. Nataka wala rushwa wengi wafungwe. Wakifungwa hawa wala rushwa, hapatakuwa na rushwa, kwa sababu hawa ndio wala rushwa, wamekuwa ni walimu wa wala rushwa. Kasimamieni hilo na msimwogope mtu yoyote. Mtu yoyote anayehusika na rushwa, huyo ni adui wangu, lakini ni adui wa Watanzania wote. Ni lazima tufike mahali kwamba Tanzania we can live without corruption, ili tuweze manufaa haya yanayopotea kwenye rushwa yaende kwa wananchi wa maisha ya kawaida. Watu wanakosa madawa, wanakosa barabara, wanakosa vitu muhimu kwa sababu ya rushwa, na hii ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa, na nafikiri ni dhambi kubwa dini zote, na mtu yoyote mwenye kupenda watu wake hawezi akatetea swala la rushwa. Kwa hiyo mimi nakupongeza, Mungu akujalie, na nawatakia kazi njema. Kikubwa tushikamane sisi pamoja na wananchi wetu katika kuhakikisha kila mmoja katika eneo lake anapambana na rushwa kwa nguvu zake zote.
Rais Magufuli ameipongeza TAKUKURU kwa kazi iliyoanza kufanya na kuitaka kuongeza juhudi ili watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kutoa na kupokea rushwa washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Aidha, ameelezea kutoridhishwa kwake na taratibu za uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka ya rushwa zinavyochukua muda mrefu na kutoa wito kwa viongozi wa TAKUKURU kufanyia kazi eneo hilo ili vita dhidi ya rushwa ionekane ikizaa matunda haraka. Kabla ya Rais Magufuli kuzungumza, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali Mbungo ameshukuru kwa kuteuliwa kushika nafasi hiyo na ameahidi kufanya kazi kwa ushirikiano na viongozi wengine wa TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Hafla ya kuapishwa kwa Brigedia Jenerali Mbungo imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, Mwanasheria Mkuu wa Serikali George Masaju, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Angellah Kairuki, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Linda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, tuelekee.